Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma imeendelea na zoezi la utoaji elimu kwa jamii juu ya namna ya kujikinga na kujiepusha na maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu corona inayosababishwa na virusi vya COVID-19. Machi 27 mwaka 2020, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kilifika maeneo ya Namanga Msasani jijini Dar es Salaam kupitia na kuangalia utekelezaji wa zoezi la ugawaji vipeperushi, ubandikaji wa mabango na uratibu wa gari la matangazo linalopita maeneo mbalimbali likitangaza juu ya namna ya kujizuia na ugonjwa huo. Baadhi ya wananchi katika maeneo hayo wameweza kufanya mazungumzo na kitengo cha elimu ya afya kwa umma wakielezea uelewa wao juu ya ugonjwa huo hatari, huku wakielezea changamoto mbalimbali zinazowasibu kutokana na uwepo wa ugonjwa huo nchini.
Unaelewa nini kuhusu corona?
Corona ni ugonjwa ambao ni mlipuko wa virusi ambao umetokea na ni ugonjwa hatari. Kwa hiyo ni vizuri tukajikinga, maanake tunaona watu wanakufa, wanaumwa, kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Ombi langu mimi kwa serikali, let's say kama mimi ninayetokea Kimara, kama vile mwendo kasi, ni ombi langu mimi ni bora at least tulikuwa tunakaa level city, kwamba unatokea Kimara labda tu Morocco au Kimara tu Gerezani, iwe level city kidogo inaweza ikapunguza maambukizi.
Sababu ni ugonjwa ambao umetuingilia kwa ghafla na ni ugonjwa wa kimataifa. Kwa hiyo kila raia anapenda kufanya kunawa mikono kwa sanitizer ili kusafisha mikono yake. Kwa hiyo ugonjwa sio wa kuchukulia poa. Tangazo tunapata vizuri sana mpaka kwenye redio wanatangaza, watu tunapofika kwenye mahospitali, dispensary tunaambiwa kila kitu, mastendi tunapoingia kwenye daladala tunaambiwa, kwenye bodaboda tunaambiwa kila kitu. Kwa hiyo tunapata matangazo vizuri sana.
Kwa kweli kwa sasa hivi matangazo ni mengi katika taarifa ya habari, katika vipindi mbalimbali vya radio na TV vimeonekana, yani imeonekana ni kipaumbele zaidi katika kuelimisha gonjwa hili la corona. Kwa hiyo tunapata taarifa kwenye magazeti, vyombo vya habari na hata sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hata mteja anapoingia hapa tunamshauri anawe mikono kwa ajili ya kuweza kujikinga yeye mwenyewe pamoja na sisi pia.
Saluni yetu sisi tunajikinga na ugonjwa wa corona. Mtu akifika hapa ananawa mikono kabla ya kuingia ofisini. Akifika humu ndani tunavaa gloves, tunavaa maske ya kumpokea mteja vizuri, alafu tunamhudumia, anaondoka.
Mpaka Machi 26 mwaka 2020, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imebainisha uwepo wa wagonjwa 13 waliopimwa na kubainika na ugonjwa huo nchini kati ya watu 273 waliofanyiwa vipimo, huku ikieleza juu ya uwepo wa mgonjwa mmoja aliyepona ugonjwa huo baada ya kufanyiwa vipimo kwa zaidi ya mara tatu ili kuhakiki. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewasihi wananchi kutoa nyanyapaa wagonjwa watakaobainika na virusi hivyo vya COVID-19.
Tunatakiwa kuijenga jamii kukubali kumpokea, kwa sababu pia kuna mambo ya stigma, unyanyapaa. Kwa hiyo kazi ambayo nimewaelekeza katibu mkuu na timu yake waifanye sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya kukataa unyanyapaa, kunyoosheana vidole, kulaumiana. Isabela amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii na anatakiwa kupokewa na jamii bila kunyooshewa kidole, bila kudhalilishwa, bila kutukanwa, bila kudharauliwa. Kwa hili ndio jambo kubwa sasa katika mikakati yetu, sambamba na kupima watu, sambamba na kutoa matibabu. Sasa hivi kazi tunaoifanya ni ya kuhakikisha tunapambana na unyanyapaa, kwa sababu wagonjwa wetu wote 13 wanaendelea vizuri, hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye ICU.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.